Mechi ya kesho nadhani itakuwa ngumu kwa 100%, tunaelewa hilo kwamba mechi itakuwa ngumu, lakini mwalimu amekuja, mwalimu mpya, amekuja na formation mpya, tactical zake ni mpya, uchezaji wetu utakuwa ni tofauti na mwanzo, na waambie tu kwamba waje vizuri, wajipange, wasipoangalia za akala mkono hapa kaondoka na goli 5.
Mashaallah.
Matokeo yaliyopita ni NBC Premier League, hii ni CAF Champions League. Kwa hiyo hii tunakuja kivyengine kuweza kupata ushindi, kuweza kuongoza kundi katika nafasi tuliyoipata, lakini nadhani kwa mashabiki waondoe hofu tu kwamba yale yashapita na mechi ishapoteza. Kwa hiyo sasa akili yetu na focus ni kuweza ku mechi ya kesho tuweze kupata pointi 3, tuweze kukaa vizuri katika kundi. Mabadiliko ya kesho anajua mwenyewe kutoka maoni mwake, lakini sisi kama wachezaji tunashika kile ambacho anatufundisha mazoezini tuweze kufanyia kazi uwanjani. Kwa hiyo kwa 80% tunasema na muda mchache wao alokuja mwalimu tuweza kushika vile vitu ambavyo wanavihitaji kwa kesho kuweza kutufanyia kazi. Nadhani kesho mtakuja kuona mpira tofauti na ladha tofauti ikiwa uwanjani. Alaikum. Kwa niaba ya wachezaji wote, sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri kwa mchezo wa kesho na tutayafuata yale ambayo anahitaji mwalimu, japokuwa moja katika muda mchache sana, lakini kwa 80% tumeweza kuyazingatia mazoezini na tunafanyia kazi anachokitaka. Nadhani mchezo wa kesho kwetu utakuwa mgumu, lakini sisi kama wachezaji tuweza kupata pointi 3 kuweza kupita katika robo finali ya kundi letu. Asanteni sana.
Maswali kwa captain?
Kwamba hiyo dhana kwamba wanakuja hapa kuchukua pointi sasa hivi nadhani mtabidi muiondoe. Sisi wenyewe tunataka hizo pointi. Hii ndio mechi yetu ya kwanza ya kundi. Kwa hiyo pointi zetu hizi 3 za kesho inaweza kutupa mwanga tunakwenda katika sehemu gani ya mechi zinazoendelea. Nadhani kesho wajipange vizuri kuweza kukutana na timu tofauti na benchi la ufundi tofauti.